Mtazamaji karibu, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB. Lensa Odingo ndiye msaidizi wetu kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai.
Na Rais William Ruto amewaagiza wakuu wa mashirika 30 ya serikali kujiunga na mtandao wa E-Citizen katika kipindi cha wiki moja ijayo, la sivyo wajiuzulu.
Akizungumza wakati wa maadhimisho ya kwanza ya mtandao huo katika jumba la mikutano la KICC hapa jijini Nairobi, Rais Ruto amewataka na kuwapa majina mashirika ambayo yatakiuka agizo hilo na kutumia mfumo mbadala kwa kukusanya mapatao.
Na Joseph Wakhungu na taarifa zaidi.
Ni mwaka mmoja sasa tangu Rais Ruto kuagiza huduma zote za serikali kujumuishwa katika mtandao wa E-Citizen. Hata hivyo, agizo hilo halijatimizwa na wengi. Kulingana na rais, mashirika 32 yamekiuka agizo hilo.
I was sent a list this morning of people who are still mangamangering, and I want to put them on notice.
Hii imemlazimisha Rais Ruto, ambaye alihudhuria maadhimisho ya kwanza ya mtandao huo, kusisitiza agizo lake tena kwa mashirika hayo.
Kenya Ports Authority, Independent Police Oversight Authority, Private Security Regulatory Authority, Nairobi International Financial Center. They have 1 week to comply.
Rais aliyeonekana kughadhabishwa pia alikuwa na ujumbe kwa mashirika ambayo yamejiunga na mtandao huo lakini hayatekelezi huduma zake ipasavyo.
I want a record in the last 3 months of government agencies that are already on the E-Citizen platform but have decided to use alternative means with gray spaces so that we can take action against the people who are undermining transparency in the collection of public resources.
Wakati huo huo, rais alipongeza hatua ya kujumuishwa huduma za serikali katika mfumo wa dijitali, akisema hatua hiyo imeimarisha ukusanyaji ushuru huku kukiwa na huduma 22,515 za serikali ambazo zinapatikana katika mtandao huo. Azma ya serikali kuwahudumia wananchi kupitia mifumo ya kidijitali ni sharti itekelezwe pasi na masihara. Ndilo agizo la rais katika maadhimisho haya ya mwaka mmoja tokea kwanza matumizi ya mfumo wa E-Citizen. Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka jengo la KICC, jina langu ni Joseph Wahungu.